Tunayo kikundi hiki kina zaidi ya wapenzi wa Yanga 300 na kuna watu wengine wengi zaidi ya hao ambao bado kila mtu anakaa kivyake, lakini kila tunaposikia Yanga inaenda huku, Yanga inacheza, mambo yakiwa sio mazuri huku, hata na sisi waga tunaumia. Na wakati tumesikia Yanga imefanya vizuri, na sisi pia waga tuna furaha na tunafanya hata masherehe ambayo hamjui. Na ndiyo maana tumeona ni vema wakati mnakuja tuweze kukaa tuonane live, mjue kwamba Malawi kuna wanayanga wengine ambao mko nao hapa. Na tuchukue nafasi hii pia kuomba kwamba rais wa Young African, tungeomba kwamba tuweze kupewa nafasi rasmi ya kuwa na tawi la Yanga hapa, jambo ambalo litafanya maono ya Yanga kufahamika kimataifa, na sisi tutakuwa mstari wa mbele kabisa kuitangaza timu ya Yanga katika Malawi na kusimika pia vituo kila sehemu ambapo tutakapokuwa. Pia tutakuwa na ombi kwamba ingekuwa vizuri kabisa wakati mnapopanga mipango ya Yanga kwa mwaka, kwa siku, ikiwezekana kama washabiki wa Yanga Malawi, na sisi tuhusishwe, tukaribishwe, ikiwezekana hata kwenye safari za Yanga tuwe na wajumbe ambao watakaosindikiza na kusimama pamoja na Yanga popote mtakapokuwa. Pia tungeomba ikiwezekana tunaweza kupata hata jezi wakati mwingine ikiwa mnacheza na sisi tunavaa, inakuwa vizuri sana. Na niwahakikishie kwamba kwenye mchezo utakaokuwa kesho, sisi tutakuwa sehemu ya Yanga kama mashabiki wa Yanga, na tunawatakia mafanikio mema ili nasi tubaki na furaha katika Malawi. Na pia ikiwezekana kupata hata bendera ya Yanga ambayo tutaitumia kwa watu wetu ili wajue pia kama Yanga ingawa iko Tanzania, pia tuko Malawi. Nishukuru sana Rais wa Yanga kwa kutupa nafasi hii kuweza kuzungumza na Yanga, kuona wachezaji wetu akina Ali na wengine, hata kama mtujui masura zetu, lakini tunawajua majina yenu na sura zenu tunazijua. Basi nafasi hii tunatoa shukrani zetu za dhati, na hata sasa hivi tunaandaa, tunafikiria, najua tuna mawasiliano nanyi, tunafikiria tuna timu zingine ambazo ziko hapo Dzaleka. Dzaleka ni kempu ya wakimbizi ambayo iko kwenye kilomita 43 kutoka hapa Lilongwe, na ina wakimbizi zaidi ya 80,000, na hawa wametoka katika nchi tofauti wakiwemo Democratic Republic of Congo, tunakuwa Burundi, Rwanda, Ethiopia, Somali, wote tunakaa pamoja, na ndivyo hao mashabiki wanatoka nchi zinazotofautiana. Bila shaka tuna kontinenti nzima inakaa hapo, ikiwemo mazingira ambayo pia wa Malawi wanatuzunguka na tunashirikiana. Tunaandaa hiyo ambayo tunafikiri ni league ambayo tunaiita Yanga Super League hapa Malawi. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana na kuweza kuwajulisha kuhusu maendeleo ya ligi hiyo, na hata hivyo ikiwezekana tutaendelea kuomba sapoti yenu pia ili tuendelee kuitangaza Yanga Malawi. Asanteni sana.
Asante. Mimi kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Lilongwe kwa msafara ambao Young Africans imekuja kuitikia wito ambao ni mwaliko wa serikali ya Malawi ikiwa inasherehekea uhuru wake iliyopata tarehe 6 mwezi wa 7 1964. Malawi inasherehekea miaka 59 ya uhuru, si ndivyo?
Ndio.
Na miaka hiyo waliona ni busara kumwalika rais wetu wa Jamhuri.